Tumefanya maboresho upatikanaji wa dawa kupitia MSD. Mheshimiwa Mbunge, mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Dada Jacqueline, ameeleza kwamba kama tuwezi kuiwezesha MSD kwa kuwa na uwezo ya kuagiza madawa na kusambaza madawa nchini, kuwaondolea matatizo waliokuwa nayo ya madeni, jukumu ambalo tayari tumeanza kulitekeleza kwa kasi ya ajabu, na tumefungua vituo vya MSD kwenye kanda zote kwa lengo la kuhudumia kwa karibu kwenye mikoa ya kanda hizo na kupeleka madawa sasa mpaka kwenye kituo. Tumewawezesha kununua magari ya kupeleka madawa mpaka kwenye ngazi ya halmashauri, na tumejenga vituo vidogo baadhi ya halmashauri. Lengo ni kuimarisha upatikanaji wa dawa kwa ukaribu, ili tunapoanzisha programu yetu ya bima afya huduma zote zipatikane kwa wakati bila ya usumbufu. MSD inaimarishwa na sasa tunataka tuhakikishe kwamba uwekezaji huo ambao pia unatupelekea kupata dawa nchini uendelee kuimarishika. Hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka huu 2024, upatikanaji ulikuwa umefikia wastani wa asilimia 85 wa dawa zinazohitajika kwenye maeneo yote ya utoaji huduma. Lakini kwa upande wa zahanati, upatikanaji wa dawa tushafikia asilimia 76. Zile dawa za ngazi za zahanati sasa zinapatikana kwa asilimia 76, na tunaendelea kuimarisha. Kwenye vituo vya afya, upatikanaji wa dawa kwenye ngazi ya vituo vya afya ni asilimia 75. Kwenye ngazi ya halmashauri sasa upatikanaji wa dawa umefikia asilimia 78. Na hospitali za rufaa za mikoa tumeenda mbali zaidi kwa asilimia 99. Lakini hospitali ya taifa kanda maalum tuko kwenye asilimia 98. Malengo tufikie asilimia 100. Tunajua tutakuwa na mapungufu, lakini tunaendelea kuwafikia malengo ili kusiwe na upungufu wa dawa zilizopatikana kwenye ngazi hiyo.